Census Kipruto, champion wetu wa 3000 steeplechase. Pole. Ako wapi? Asante sana our champion, world champion. Pole pia kutoka kwa Mheshimiwa Jane Kihara ambaye ni mbunge wa Naivasha. Majority Whip Mheshimiwa Osoro amesema pole, na Mheshimiwa Ng'eno kaa kule Emurua Dikirr. Sasa ni nafasi ya kumwita Mheshimiwa the man who do a lot of taxing, mwenye anajenga kodi, msikie aseme jambo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Meli. Viongozi wote ambao tuko nao siku ya leo tukiongozwa na Head of Public Service, Governor, honorable colleagues na familia ya Mheshimiwa Polo na wananchi wa Chesumei. Yomune Ilosno Cheso Kigure non Kuria Kimani Omenyamolo. Nimekuja kule Molo, tuko na Wakipsigis wengi, tuko na Wanandi wengi, tuko na Watugen wengi na Wadorobo wengi. Sasa kule tunasema kimi tugul kibagenge, tuko pamoja. Mheshimiwa Polo and your wife Jemima, naelewa ya kwamba it must be very very painful to lose a kid. Kama vile one of the speakers said, the fact that she was a special kid, there is a saying that goes, special kids are given to special parents because it takes a lot of energy to take care of a special kid. But looking at what is written on the eulogy, and when I talk to you, you really took care of that baby. And I know the good Lord will really bless you and your family. Mheshimiwa Polo, wananchi wa Chesumei tunawashukuru sana kwa kutupa huyu mbunge. He is a very effective legislator. Yeye ni mwanachama mzuri sana wetu kwa kamati ya fedha na mipango ya kitaifa, the Committee of Finance and National Planning, na kila wakati ananikumbusha ya kwamba lazima tutengeneze maneno ya watu wa Chesumei. So yale maneno ambayo yamesemwa hapa, niko na uhakika ya kwamba rafiki yangu Ndindi Nyoro wakati anaandaa supplementary budget atajua venye atafanya. I am happy because my work is easier. My work is to raise revenue, yours is to divide. Sasa mimi kazi yangu ni kutafuta pale pesa inatoka, wewe na wewe. Unajua hawa watu vile nimeona hapa kuna Ondiriet, kuna Ondiriet sana hapa. Unajua Ondiriet? Kuna Ondiriet, lakini hiyo Ondiriet haiko Nandi peke yake. Nimesikia Uasin Gishu iko Ondiriet. Elgeyo Marakwet iko Ondiriet. Ama unajua ukifinya inaha, na hiyo ndio kazi kubwa ambayo serikali ya His Excellency William Samoei Ruto ako nayo. But I am certain that you have a dedicated leader who will make Kenya a better place. So msijali hiyo Ondiriet, rais wetu na sisi tukiwa vijana yake ya mikono kila mahali tunaifinya, ikihama tunaifinya, ikihama tunaifinya hadi we fix the economy of this country. Thank you very much and God bless you.
Asante sana.